La ilaha illa Allah الموجود في كل زمان، لا إله إلا الله المذكور بكل لسان، لا إله إلا الله المعبود في كل مكان، لا إله إلا الله المعروف بالإحسان، لا إله إلا الله عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. الحمد لله، الحمد لله وثناء لله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من كل صلاة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، معنا فرح بالنبي عسى علينا يدوم. يا مرحبا شهر رحمته علينا عموم، شهر العطايا الجزيل والمنن والعلوم، من سر من لا سيحصي ما حوته الرقوم. يا مرحبا بالشموس الشارقة والنجوم. يا أهل التجارات، yani Habshi hazungumzi na watu wa tijara hapa, asema ya ahlu tijarat, enyi wafanyaji biashara. Man indu bidhaa yasum, huu ni mwezi mwenye biashara yake ni wa kutuma. Sasa mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesharifika na tumesharifika sote sisi kwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuingia kwenye maudhui yangu kwa mada ambayo kwamba nataka munipe masikio yenu ni kuwa mwezi wa Julai hapa mji wa Mombasa kwenye msikiti wa Musa alikuja mmoja katika wanazuoni, mtu ambaye kwamba ana shabia kubwa sana, naye ni Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdali. Akaulizwa masuala, na hapa ndipo nitakapo mimi kuna undani na undani na undani katika mada kwa hali tuliokuwa sisi hapa. Katika suala aloulizwa Sayyid Abdul Qadir, wasema nini juu ya makhurafat na haya mambo mawalidi? Yule bwana akajibu kwa vikirefu sana na kusema kuwa jamani, hawa wasoma maulidi pia ni wanazuoni, pia wajua, tukhtalifiane nao, tuheshimiane nao. Pale kama alitoa tai upepo. Akaendelea kusema kwa mada ambayo kwamba ni hasasi jiddan, ikiwa tutasoma in between lines, baina sutur. Akasema kusema kuwa hawa wenye kusoma maulidi afadhali mlevi mwenye kula riba au kuzini au kuua ni bora kushinda soma maulidi. Ni kilma khatiri jiddan. Huyu bwana akasema pale, nimehisi na ilikuwa ni live mpaka leo mukabala huko, ikiwa hukufutwa utaona zile nyoyo zimesinyaa. Kwa nini suala kama ile ameileta? Na kwa nini suala kama ile sasa ipo? Huwezi ina hii suala ya kuwa hawa watu wa bid'a afadhali muuaji mwenye kuua, mwenye kula riba na kuzini ni bora kushinda hawa, ina uzito na maana ya ndani kabisa. Tukirudi nyuma katika miaka mitatu 329, yani miaka 1100, miaka 1100 nyuma, wakati wa Imam Ahmad bin Hanbal, mwanafunzi wake ambao kwamba akiitwa Abu Muhammad Hassan bin Ali Al-Barhabari, huyu aliandika kitabu Sharh Sunan, akatia mikazo sana kwa wasomi. Utajua kitabu baada ya kuandikwa Kimesomwa na watu wangapi? Kwa wasomi wajua, watakwambia Sahih al-Bukhari mpaka dakika hii ulufu watu wameisoma, Riyadh Salihina ulufu wamesoma. Kile kitabu bidhabt hakikusomwa wala hakikuchapishwa mpaka 1988. Deep State, ikiwa hujui maana deep state, kwenda kuangalie utajua. Kikachapishwa kitabu kama kile. Akatoka mmoja ndio akaketea sherehe, aitwa Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Rabi' bin Hadi al-Madkhali, kile akawa anazo three principles zake, na ndiyo maana mashekhi wote wa al-Madkhaliyun wazunguka katika hizi pointi tatu, na asokuwa madkhaliyun ama yuko ndani au ametoka mji. Al-Madkhaliyun waamini mambo matatu. Twaja kwenye hapa, kisha tujie kwenye maulidi na thamara yake na kupambana na hizi afkari mpya. Zasema ya kuwa wewe kama Muislamu umelazimika, umewajibika kumtii wali al-amr, hata ukimwona amelala na mamako. Waudhu billahi min dhalik. Nukta ya pili, almadkhaliyun, na hawa ndio more radical kushinda hao mawahabi. Wenyewe mawahabi wawakufurisha hawa, na hawa ndio fikra zilizoko hizi sada sasa zazunguka, na hawa wetu makasuku wazitukua zile fikra wazitambaza bila kujua. Nukta ya pili, hawa almubtadi'un wenye bid'a, hawa watu wabaya sana, ndio kaja hizi fikra. Afadhali mzinifu muuaji kama hawa. Na ya tatu, harakati hizi Hamas, Ikhwan Muslimina, zote ni zatoka kwenye mizani ya atiullaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kwa hivyo ni organization hazifai kabisa, na ni haramu na ni bid'a na ni kufru. Sasa utaona nini hadafu yao? Hadafu yao ni kuwa kutangaza secularism, usasa na uchafu, na watu wasalim amr. Ndugu zetu, na lazima tusome sisi, Hamas waliona haya, waliona fikra yao deep state ni kutufanya sisi, kuwafanya Waislamu kukosa vision. Nitaka nijifahamishe nini kukosa vision. Kwa mfano, tuzungumza waqi alhal, namna gani sisi tumeathirika na vision, kukosa vision. Ndugu yangu Ustadh Maalim Muhdhar, yeye kama mwanaharakati alikwenda mbio kwa watu wa taalimu idara, akakutana nao, akawaambia idara, kulingana na kanuni ya taalimu ya Kenya, huwezi mtoto kusoma tangu saa 12 mpaka usiku, hii haijuzu. Wale wakaitana, wakaita education committee pamoja na walimu, nafikiri kiasi kukosea ni South the Sea School, sio maalim, Coast Girls. Wazazi wote wakaja kukufahamisha namna gani sisi tushamalizwa fikra. Kukaelezwa, jamani, kanuni hairuhusu watoto kusoma tangu saa 12 mpaka saa 12. Sharia hizi. Headmaster na walimu wasema ni wazazi wenyewe. Wazazi wasema twataka watoto wetu wasifeli. Na wao ni Waislamu, waswali, wafunga, wataka watoto wao wasome tangu saa 12 mpaka saa 12. Natija gani? Ukiona results failure. Leo twashindwa, na mara hii nimesema mara nyingi na nasema tena, mji mdogo Shela ina watoto wana harakati, Ambe haiwezekani, watoto wataingia skuli saa 2 mpaka saa 8 basi, mutake mustake. Naam, waangalie shida afanya nini? Watoto wahifadhisha Qurani, watoto wasoma dini, wapasi skuli, wana graduates. Sisi tumekosha vision. Na hii ni mtindo wa ulimwengu mzima kutaka kuwamaliza. Sasa ndugu zetu na sisi hapa tusome, Hamas waliona hii tangu nyuma ya kuwa si masala ya vita, ni masala ya kutaka kumalizwa, kuwa kutokuwa na vision, na ni masala ya kuondosha, kufagia makawanda ya kuwafanya hawa LGBTQ+ watawale. Tumeona juzi tu Liwatwi, Lamu hapa mtu ameshikwa maskini, hana mbele hana nyuma, jamaa amemtolea bondi ya nusu milioni. Zatoka wapi zile? Hana pesa yule, lakini kuna watu nyuma yake. Na yule Walamu alisema don't worry, kuna watu nyuma yangu, mfanye lolote. Sasa utaona Hamas waliyaona haya, wakaisoma Qur'ani, na sisi tuisome Qur'ani. Wakasoma tarehe za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ibra, wakamwangalia Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wasalam, ummatan wahid, mtu mmoja ni umma. Alipambana na Namrud system, akapambana na mujtama peke yake, akapambana na watu wa nyumbani. Imekuwa sasa Sayyidina Ibrahimu hana baba, hana mama, hana ndugu, mji mzima na system ya mpinga. Akasimama na akajua kwa anaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pale ndugu zetu wa Gaza walijua wana Mungu, hawajali, wamjua Mtume ashabashiri, akawaambia kutakuwa watakuja qaumun, bismillahir rahmanir rahim, la yadhurruhum man khadhalahum, hawa watakuja watu hawajali mwenye kuwapinga, au la yadhurruhum man khalafahum wa hum ala dhalika. Hadithi ya Mtume iliyokuwa sahihi, watatoka watoto watasimama, hawajali. Kwa hivyo wakipingwa washajua, na wenye kuwapinga ni watu washatengezwa. Na wakapambana na wakaona leo hakuna chakula, wafa kwa ndaa, lakini wako pale pale wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifungiwa kila kitu mpaka mwisho, wakawa maswahaba kwa miaka 3 hakuna maji, hakuna chakula wala manyasi. Gaza wajua tarehe kama hii, na mwisho wake tuona Mtume alifika vipi. Ile hisari iliyokuwako ilikuwa ngumu sana kushinda, mpaka Gaza bado hajafika pale kwa Mtume, mpaka Sayyidina Khadija mwisho amezaa mtoto wake, hana chakula cha kumpa. Sayyidina Khadija amekufa na hana kitu, alikuwa bilionea kwa sababu pesa zake zote zilikwenda kwenye hisar, total boycott for 3 years. Hamasi wajua ya kuwa kuna watu waitwa Algeria. Algeria waliuliwa baina 1954 mpaka 1962, 1.5 million people, lakini wakapata istiqlal. Na ndio maana utaona leo, nimeangalia leo nimeangalia budget, pesa zilipotea kwa Mwamerika 231 billion kumsaidia Mwisraeli. Je, Msraeli ametoa ngapi kwa pesa kwa leo from 7th October mpaka leo Israeli 950 billion dollars. Kisha wakwambia tumeshinda. Mmeshinda nini? Mpaka leo waambiwa oh, tutataka suluhu, lakini waleteni hawa mateka. Si nyinyi mmebomoa mji mzima, ndio ni mwatukue basi.
Mbona hamwezi kuwatukua? Mbona mnataka suluhu? Si mshinda nyinyi? Mumeua watoto, mumeua mji. Sasa utaona hii ruh ambayo kwamba imetoka kwenye mikono ya Waislamu bisura amma imebakia pale, ndio ruhu ambayo kwamba wanazuoni waliojenga nyuma. Leo tuko katika miaka 90 sisi tangu kufa Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalulail, 90 years miladi au 93 years. Tuangalie namna mwamko alioleta, tharwa alioleta. Habib Saleh hakuleta ilmu. Alikuja Habib Saleh, Lamu imepakata wanazuoni, East Africa imepataka wanazuoni. Hapa kuna Sheikh al-Islam, Unguja kuna Saidi Ahmad bin Bakar bin Sumait, Lamu kuna Sheikh Al-Shatri aliyomsomesha ulum al-Quran, kuna Muhammad al-Bakri, kuna kaka wanazuoni wamejaa. Habib Saleh ameleta tariqatu Ala Baalawi. Tariqa ndio iliyoleta mapinduzi ya fikra, ndio ikaleta undugu, ndio ikaleta ilmu. Utaona pahala popote ambapo wamesoma maulidi kuna haraka ya ilmu. Uendako wewe uangalie kusomako maulidi kwa kuna haraka ya ilmu. Kusomwako maulidi utaona kuna mwamko na kuna mahaba na communication, watu kujuana, kitu ambacho kwamba deep state wataka kutuondosha tuwe kama mabahai. Maulidi ndio riadha, ni nchi ya kwanza. Leo umesikia kesho wiki Jumamosi kuna free medical camp hapa Mombasa, mara Nairobi, mara Unguja. Maulidi yakazaa for the first time in East and Central Africa free medical camp iliongozwa na ndugu yetu Al-Akh Said Abubakar. Ya kwanza riadha, natija ya maulidi. Leo kuna musabakati kumejaa Unguja, Dar es Salaam, ni kubwa sana. Walioanzisha musabakati ni Maulidi Riadha 1984. Hapa kuna haraka ya ilmu. Habib Saleh 1933 na amekufa 1935 AD, akamtoa mjukuu wake Said Ali Badawi kuja hapa na kumpa ijaza huyo aliozikwa nyuma hapa Sheikh Abdullah Husni. Said Al-Habib Said Ali Badawi, na tuna fakhri leo Muhsini yuko hapa, babako ndio aliyofungua maulidi hapa, na tangu kuyasoma maulidi 1933 mpaka 1987 kwa miaka 54 hakukosa maulidi kama haya, na ndio maulidi ya kwanza ya ijaza, na mwenyewe Habib Saleh yuko hai. Kuna haraka ya ilmu. Utaona haraka zetu sisi za maharusi. Nenda Arabuni ukaangalia harusi, hujui ni msiba, hujui ni nini. Hapa utaona watu ingia, atasimama mtu atatoa kalima, atasema barnamiji yetu ni hivi, tutasoma salatu ala nabii, tutasoma maulidi, kisha kalimati kadhaa, na huyo kalimati shukr. Hizi zote haziko kwenye dini, ni katika mila, thakafa, etiquettes. Ndugu zetu natoa shukuru pia nao wafanya, lakini wakaondoa maulidi waweka Qur'ani. Mtume hakuweka maulidi, hakuweka Qur'ani kwenye harusi kumuuza Sayyidina Aisha wala masahaba. Ni vitu twavibariki, lakini nyinyi ambao kwamba hamtaki bid'a, Mtume hakusoma Qur'ani ndani ya harusi. Nyinyi mtukulia sisi, na sisi bila safi shadid, utaona watu watafanya harusi na wataondoa maulidi watasoma Qur'ani. Hasha wakala, ni dhoof hiyo isiwepo. Utaona ndani ya mazishi yetu yote haya ni taathiri ya tasawuf. Utaona mtu akifa, nenda Arabuni ukaangalie watu wazikaravu kama paka, lakini maiti itakuja, waulizwa itaondoka saa ngapi nyumbani, atakuja msikitini, atakuja kutoka, kuna kalima, kalima na kalima na kalima. Zote hizi ni thamara za maulidi. Na ndugu zetu, juzi amekufa Mufti Qadhi al-Qudat Chief Kadhi Mungu amrehemu, amweke pahala pema. Walisimama jamaa wa salaf khutba baada ya khutba, jambo zuri, hatulipingi, lakini hii ni miuli na miondoko ya tasawuf ambayo kwamba tunayo. Kwa hivyo watake wasitake, taasa inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tasawuf imetufanya sisi tuwe kitu kimoja kwa kila kitu, kwenye ibada zetu, kwenye culture zetu. Na ndio pale ukija maulidini Lamu utaona kuna mashindano ya kadhaa, mashindano ya majahazi. Na mwaka huu kuonesha natija ya Habib Saleh bin Ali Jamalulail, kwa mara ya kwanza tuwakusanya wasomi na walimu wa madaris zote kuja kuangalia namna gani shahada zao kuweza kukubalika. Naam? Naam? Si mwanzo, lakini natija maulidi. Natija maulidi imezaa nadawa, imezaa kadha. Kwa hivyo hakika kitu ambacho kwamba chenye kupambana na sisi hatuwezi kupambana na jahilia za liwati, hatuwezi kupambana na jahilia za secularism, hatuwezi kupambana na jahilia za deep state ila kumweka mtume mbele sallallahu alaihi wasallam. Na mahafil kama haya ambapo kwamba tutakutana, tuamshana, tuambiana, ndio kitu muhimu sana. Kwa haya machache inshallah nimetekeleza risala alikuwa nayo. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sasa kabla hatujamwambia Sayyid Bakar tusome dua, usukane na uregesha kwa Sayyidi Ustadh Maalim Muhdhar. Bismillah.
Ya bakhtana bin nabi, ya bakhtana bir rasul, ya bakhtana bin nabi, ya bakhtana bir rasul. Bakhti ndetu sisi kumpata mtumi, bakhti ni ndetu sisi kuweza kupata ile harufu ya mtumi. Misku faih wala yanshigu man kana maskum. Habib al-Habshi asema misku faih, harufu ya mtumi iko kwenye anga, utaona ile rabia imewageuza watu ghafla, hamasa zao zimekuwa nyingine. Ni ile misk ambayo kwamba iko kwenye anga, Mwenyezi Mungu huidhihirisha. Ndio Habib al-Habshi mahali pengine asema man hurim shammarehe dhaka fi nas mahrum, mwenye kuharimishwa asipate harufu hiyo, basi huyo mtu ni mahrum. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatoingia yale maneno ya Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini. Mungu ame close bracket, si watu wote, si watu wote ambao kwamba wataipata nuru hiyo. Nuru ya Mtume munbasit fil kauni fi kulli dharra. Vipi nuru ya Mtume ikawa iko kila mahali? Alipozaliwa tu Mtume alitukuliwa akapelekwa fil mashriq, alipozaliwa tu akapelekwa fil maghrib. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimpeleka mashriq na maghrib? Kwamba huyu ndiye bwana wa ulimwengu mzima. Abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa muqtatami yawmun tafarrasa fihi alfursu annahum qad undhiru bihulul albusi wan niqami. Superpower wakati ule ilikuwa ni Mfursi, hakuna mwingine, hakujaja Roman Empire wala nani. Alipozaliwa Mtume moto ukazima, Bahari yao ambayo ilikuwa ndio kuna poti kubwa pale Caspian Sea, pap, akawa hakuna maji, hakuna chochote. Masanamu yakaanguka, wakaona hapa hii ni basi aja. Kuja yeye mtume ameiondoa superpower. Nuru yake ni munbasit fil kauni fi kulli dharra, na amepelekwa kule kule ambapo kwamba watu wakiabudu moto, kumetoka rijal. Hawakutoka Abu Dhabi wala hawakutoka Maka wala kutoka, wametoka kule wakaja wakainusuru dini. Ametoka nani kule? Imamu al-Bukhari. Ametoka nani kule? Imam Muslim. Ametoka nani kule? Ibn Majah. Wote wametoka kule, hakuna hata mmoja aliyotoka Saudia. Saudia mtume alikuja akaulizwa, ankuja watu kutoka Yaman na watu kutoka Sham. Mtume akawaombea Mungu, Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina. Wale watu wa Najdi wakaombea wa fi najdina ya Rasulullah. Hadithi iko kwenye Bukhari na Muslim. Mtume akawaambia hunaka karnu shaitan, hunaka satadhharu alfitan. Leo wametoka hawa madkhali ndani ya Saudia, wanazuoni wao wenyewe wametiwa ndani, hakuna gathering yoyote. Leo kuna 2030 vision ambayo kwamba yavunda Uislamu. Kumevundwa majumba na misikiti in the name of development. Leo kwabadilishwa curriculum in Saudia, kwafanywa watu wasisome Kiarabu, wasome kama second language. Watoto wasipate nafasi ya kusoma Qur'ani, iwe kama mtu kusoma jiografia na history. Miaka 50 itakuwa vipi? Leo kuna Ibrahim Accord, Millatul Ibrahimia. Waislamu na Mayahudi na Manasara wawe kitu kimoja, waabudu mahali pamoja, au door to door. Kujengwe msikiti hapa, mlango wa pili ni synagogue, upande wa pili ايش hadha? Waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala min. Hatuwezi. Uislamu min baini farthin wa damin labanan khalisan saighan lisharibin. Mwenyezi Mungu awangamize kila atakayekuvunda Uislamu. Leo hali tumeelezwa hapa, hali ya Gaza. Atarikhu yaudu nafso, tarikhi yajiregelea, lakini Mwenyezi Mungu ajua. Wakati wa Maka Mwenyezi Mungu alitoa watu katika wao Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi akawa ndio mtetezi mpaka ikaondolewa ile. Na sasa wametoka watu kutoka South Africa, kutoka Switzerland, kutoka huku Australia and so on. Maona kwenye neno watu watete waona Mwenyezi Mungu ajua namna yake. Kwa hivyo tuko hapa leo kushangilia kazi zilizofanywa na watu. Tuombee Mungu. Kulikuwa na watu 1933 hapa, hata mmoja katika sisi hakuweko. Ndio walioanzisha hao, wote wamekwenda barzakh. Majumba yote haya kulikuwa na watu.
Nakumbuka mimi ni mdogo twaja kusoma Ihya Ramadhani, ndugu yangu Ahmad mamake akitua ndo akipikia msikiti hapa. Huu msikiti umeanza kwa sera kubwa sana, na maulidi yalifungua ndo madrasa ya kwanza in East and Central Africa, Madrasatul Falah ulitoka baada ya msikiti huu, baada ya maulidi ya hapa. Said Ali Badawi akafungua madrasa. Kulikuwa hakuna madrasa. Habib Saleh alipokuja hakuna taasisi yoyote, si ya Kiislamu si ya makafiri. Aliona elimu ndio msingi, akajenga msikiti na akatia elimu, ikenda kama vivi la moto. Akatoa wanafunzi wake, Sheikh Bereki akampeleka Wasini, Sheikh Umar Dima akapelekwa Tana River, basi na wengineo kila mahali wakapelekwa. Ile dini ikaenea sharkan wa gharban. Elimu ndiyo kitu muhimu. Tukitaka kufaulu, fa alaika bil ilm. Jamaa, tusidharauni dini yetu. Watu walikuwa watu kwa sababu ya elimu, na hatutokuwa watu ikiwa si elimu. Kwa hivyo message ya maulidi ni kwamba ni ilmu, na kila mwaka sisi hufanya warsha tofauti tofauti. Tumefanya warsha za elimu nyingi sana nyuma, tukawaita wakuu wa vyuo vikuu. Mwaka juzi tulileta profesa kutoka Uganda, Islamic University in Uganda, akatukaeleza namna gani ya taratibu. Leo sisi sasa twajaribu kuleta ma-expert kutoka Ministry of Education kuzungumza namna gani twaweza kuiana ili mtoto akimaliza thanawi, mtoto akimaliza kulia, mtoto akimaliza ibtida, aweza vipi ile certificate yake ikawa yatambulikana na Ministry of Education TVET. Tunayo workshop, tunataka walimu walioko kwenye madaris. Kuna changes katika education sector. Hii tutaifanya Lamu tarehe 17 siku ya Jumatano, the whole day. Watakuja ma-expert waeleze umuhimu wa walimu, namna ya kujirejista na namna ya kuweza kuingia katika ile system. Twaiambia serikali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote ni taxpayers. Kwa hivyo elimu ya dini, wale watakaosomesha wawe ni watu watoka walipwe na Teacher Service Commission.
Sallu ala Muhammad.
Kwa hivyo twataka ushirikiano kwa watu tofauti, serikali ione kwamba we are serious, na hakuna kitu muhimu kama dini. Ukifa kitu cha kwanza utaambiwa wa ma dinuk. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo kwamba itakuja ndio risala ya mwaka huu. 18 itakuwa wanawake, maustadha wanawake ambao kwamba wasomesha. Sasa lilobakia, innamal a'malu bil khawatim, amali ni mwisho. Kwa hivyo na mwisho ni dua, na dua tutakaseni nyoyo zetu, tumwambie Mwenyezi Mungu kwa ulimi wa Habib Ali al-Habshi aliposema wadhununan jamilatan hiya wasilatuna ilaika fala tukhayyibna, na dhana yetu mzuri kwako wewe ya Rab, usitukoseshe kongamano hili, usitukoseshe, utupate kama walivyopata wazee wetu.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.